Kwa timu yetu inayokwenda kutuwakilisha kama nchi Pazi kule kwenye BAL South Africa, na mimi nimeipewa kazi ndogo tu ya kuja kukabidhi bendera, lakini kama ambavyo inafahamika nishakuwa mwanasiasa sasa hivi, siwezi kunyamaza nisiseme hata kidogo. Basi huu mchezo wa basketball kwa wanaofahamu, mimi kwangu ni personal kidogo, kwa sababu ndo mchezo pekee ambao kwenye umri huu unaweza kucheza, japokuwa siendi hata layup, achia mbali hizo kudunk na rusha shots tu, kwa sababu nikienda layup nikitua magoti hamna tena lakini si haba. Ni mchezo ambao naupenda kutoka chini kabisa ya moyo wangu na nimeucheza kwa miaka mingi mimi binafsi kabisa. Kwa hivyo zinapotokea juhudi kama za ndugu yetu Musa kuwekeza kwenye timu zetu za nyumbani na ambazo zinapata nafasi ya kwenda kuliwakilisha taifa, mimi kama mpenzi na mshabiki mkubwa wa mchezo wa mpira wa kikapu siwezi kuacha kutokea hapa kuwapa moyo na kuwaunga mkono. Mjue kama serikali yenu chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iko na nyinyi pamoja. Kwa hivyo mimi nimekuja nafanya mambo mawili, nimekuja kuwakabidhi bendera, lakini na kuwapa moyo kwamba mnachokwenda kukifanya taifa zima liko nyuma yenu. Na kauli yangu ni moja tu kwamba juhudi mnazofanya haziwezi kwenda patupu kabisa, zinaonekana na nchi kama nchi inaziona. Na wakati wote kwenye juhudi, mwenye anayefanya juhudi kwenye mechi anashinda na asiyefanya juhudi anabaki kulalamika. Mimi naamini kabisa kwa aina ya uwekezaji mlioufanya, kwa aina ya wachezaji mliowaleta na jinsi mlivyo serious na hii kitu, naamini kabisa tutapata matokeo, sio kama Pazi peke yake, lakini kama nchi. Niwatakie kila laheri na tutakuwa tukifuatilia kila sekunde, kila dakika kuhakikisha kwamba chochote ambacho mtakuwa mnakihitaji na kiko ndani ya uwezo wetu hamwezi kukikosa kama.